Tumalize hii kazi ya kusafisha na kujipanga kama nilivyosema, haraka iwezekanavyo. Niliwaambia kuna watu wa Exim Bank watakuja hapa wawasalimie, wawape pole. Na kwa vile wenyewe ni watu wa benki, basi
Kwa niaba ya management ya Exim Bank, kwa niaba ya wafanyakazi wa Exim Bank, tumesikitishwa sana na tukio lililotokea. Tumeguswa sana kwa sababu watu wengi sana wamepoteza mali zao. Sasa sisi tukiwa kama jamii, taasisi iliyoko nanyi pamoja, wengi wenu ni wateja wetu, tuliona ni heri tufike ili tuweze kuomboleza nanyi. Kwa kweli tukio hili limetugusa sana. Uongozi wa benki ulinituma nije nisikilize na nione ni kitu gani sisi kama benki tunaweza tukawasaidia. Kwa kweli ni tukio kubwa sana ambalo limetugusa mno nyote. Kwa niaba ya uongozi wa Exim Bank, mimi nimetumwa nije niwape pole kwa tukio lililotokea. Kwa kweli linagusa sana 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 wananchi wa hapa Mbeya, na sisi kama jamii iliyoko Mbeya limetugusa sana, kwa sababu miongoni mwenu ni wateja wa tawi letu lile. Sasa uongozi ulinituma nije niwasikilize, na kama ikiwezekana tushirikiane na viongozi wenu ili tujue ni jinsi gani sisi tunaweza tukasaidia hapo. Kwa hiyo ninatoa pole sana sana. Wengi wa wateja walinipigia simu wakati tukio hilo likitokea. Kwa kweli linagusa sana. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tuje hapa. Naomba uongozi tutashirikiana, na nilimpigia nafikiri mwenyekiti. Nilimpigia mwenyekiti nikamweleza naomba tuwe pamoja tuweze kujua ni jinsi gani na sisi kama sehemu ya jamii tunaweza tukaingiza mkono wetu kutatua hili tatizo.
sasa wote sisi tumetoka shule pamoja na hao jamaa. Sasa kila mmoja anapelekwa kwenye kazi yake ya kusomea. Hawa anasomea mahesabu, ananong'ona yeye na karatasi lake tu. Sasa uzoefu wa kusema sauti kubwa haupo, lakini amesema maneno mazuri kabisa.
Tumekuwa tukiingia na migogoro na halmashauri hasa tunapotokewa na majanga kama haya. Kwa kuwa upo mkuu wetu, tunategemea utatusaidia juu ya jambo hili. Mara baada ya ujenzi huu ambao tutaanza kujenga baada ya shughuli zetu kukamilika, tunategemea halmashauri wataanza mara moja kutaka kukusanya ushuru, kitu ambacho kwetu kitakuwa ni kero, maana tutakuwa bado hatujajipanga. Kwa hiyo tunakuomba, kwa kuwa wewe upo ndo baba yetu, uongee nao, maana wao huwa mara nyingi hawapendi kuongea na sisi, ili waweke muda maalumu, sisi angalau majeraha yetu yapate kupungua. Hilo ni la kwanza. La pili, mheshimiwa, sisi tumeunguliwa mara ya pili sasa, yaani pale penye kidonda pameongezwa kidonda kingine. Lakini tulipeleka barua halmashauri ya kuwaomba tuhakiki wale wahanga waliotokewa na janga la moto kule Mwanjelwa. Jibu walilotupa, kwa bahati mbaya barua kwa ajili ya shughuli ya jana nisingeweza kuileta hapa. Walitupa jibu kwamba wao watawapa kipaumbele wale watakaokidhi masharti na vigezo. Sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeunguliwa mara ya pili. Ile ilikuwa ni mara ya kwanza, tulikuwa bado tuna maumivu. Sasa nafikiri tuna msiba wa kiwilaya na wa kitaifa. Tunafikiri ni vizuri tukuletee kilio hiki mheshimiwa, na ukijue kuanzia sasa unapoondoka kwamba hawa wanataka, hatujui, lakini kwa majibu yao yale ya kusema wenye kukidhi masharti na vigezo, tunajua wanataka kutuchakachua. Tunakuomba uondoke nalo hili. Sisi wahanga tuna daftari letu la Mwanjelwa, na tutakuwa na daftari la wahanga wa SIDO. Tunakuomba ikiwezekana upange muda mwingine tupate kukutana na tupitie yale majina ya wahanga wote wa Mwanjelwa na hapa SIDO, ili tuweze kuweka sawa na taratibu zikae sawa, kwa sababu Mheshimiwa Gama alipokuwepo hapa alisema tuweke utaratibu na wao walisema hawako tayari, wanashughulikia swala la ujenzi mpya, lakini tulipowakumbusha ndo walitujibu hivyo kwamba wao atakayekidhi masharti na vigezo ndo atarudi. Sasa mheshimiwa, nauliza swali kwao halmashauri, hata kama wapo aidha wapo ofisini, je, kama unataka kupangisha nyumba huwezi kumwambia mpangaji wako nataka aliyeoa tu ndo apange nyumba yangu ili mtu ajue? Kwa nini hatukujibiwa kwenye barua yetu? Kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni hayo tu niliona.
Hili lingine ninalolitamka, hawa wa halmashauri ya jiji watambue kwamba sisi ni wadau wao. Tunapokuja kupiga magoti kwao ili tupate msaada wowote ule, wao wanatujibu maneno ya faraja. Kwa sababu hii ni mara ya pili mimi kuanzia tulivyoangulia Mwanjelwa nilikuwepo, na dakika hii tulivyoangulia soko la Sido nipo. Kauli zao ninazifahamu sio nzuri. Sisi ni wadau wao ambao halmashauri ya jiji nzima sisi ndio tunayowalipa hizo fedha za mishahara. Kwa hiyo watutambue sisi ndio wadau wao. Leo hii nimekwenda kweli, kauli walizotujibu sio nzuri. Sisi tumeumia, tumechomwa na msumari wa futi 6, nchi 6. Kwa maana hiyo ninaumia sana. Kwa kweli ninaumia sana kwa sababu mimi hapa nilipo hapa ni mjane na watoto 6 ambao wananitegemea. Kwa kweli nilitamani hata kulia kuto kuonana na mkurugenzi wa jiji. Maana tulitegemea kwamba labda tutaonana naye, tunaweza tukamwambia kile kilio chetu, tunarudije pale? Wengine tulikuwa tunatamani labda tufagie angalau tupange vitu pale pale angalau watoto waendelee kuishi. Lakini ajabu yake wanaturudisha hata kabla ya kuonana naye. Kwa kweli tunaumia sana mkuu wa wilaya, kwa kweli.
Mkuu wa wilaya hoye! Hoye! Baba yangu mkuu wa wilaya, nakuita baba yangu. Mimi ni mama yako. Wewe ni baba, mimi ni mama. Tunaomba jibu moja tu kadiri ulivyoairisha ratiba zako kutoka pale Inyala ukaacha chai mezani kunywa kwa ajili ya machungu baada ya kupata taarifa. Halmashauri tumekuwa nayo, tumezeeka nayo. Jibu ni kwamba tuna uongozi katika mitaa. Mara ya kwanza walituchorea halmashauri katika ramani ya soko. Nadhani haitakuwa vigumu kutujibu wewe kwamba endeleeni na ratiba zenu katika idara yenu ya mitaa, bali tuokote sisi matakataka tukaweke kwenye dampo, hilo gari lile kuchukua dampo, tuendelee kulisha watoto.
Walio wengi wamemshukuru vya kutosha. Mimi dukuduku langu lilikuwa kwa upande wa utendaji wa watu wa fire zimamoto. Nafikiri kujaribu kupitiwa uchunguzi, aidha wanaokuja kuzima moto huenda ndio wale wanaobeba takataka. Lakini kwa watu waliosomea kwa kweli jana wametutia simanzi, kwa sababu uwezo wao uko chini ya kiwango kama ni wamesomea ile kazi. Na zile gari wakati mwingine zilikuwa zinashindwa kutoa maji ya pressure, huenda hazifanyiwi service, nazo zijaribu labda kukaguliwa. Kwa upande wa fire ni mara ya pili nafikiri hili zoezi kwa kweli inakuwa kama ni gumu kwa wao. Kwa hilo jambo kwa kweli limetutia simanzi, kwa sababu ule moto hatukutegemea kwamba ungeweza kutekeleza soko zima kwa gari ya fire iliyokuwepo, na haikuwa ni mbali sana. Cha kushangaza, gari awamu ya kwanza inakuja imekuja bila maji. Tunaomba ili jambo lijaribu kufanyiwa uchunguzi, kama kile kitengo waliopo kwenye kile kitengo kweli wameenda shule. Mimi langu sitakuwa na mengi sana ya kuongea zaidi ya hilo.
Mimi sikusifii baba, usiwe muongo. Nitakusifia utakaposema acheni mambo ya SIDO kupekua makaratasi, fanyeni watu hawa warudi mahala pake. Zidisha mara, yani mara tano watu. Kuna watoto nyumbani, kuna mama zao, kuna kila kitu. Kwa hiyo ina maana simamia haraka sana ili swala liwe mahala pake. Yaani ni hatari hii, hatari nyumbani. Wale wa ofisini wale achana nao wale. Wale wanashiba wale. Wale achana nao kabisa. Simamia haraka sana hawa watu warudi katika hali yao ya kawaida. Wana mzigo mzito sana. Zidisha mara tano hao. Wana watoto nyumbani.